Mimi ni muuza maziwa katika kijiji cha Nyichoka. Sisi tulikuwa tunauza maziwa tangu awali, tangu zamani. Tulikuwa tunauza kwa kutumia mikopo ya watu binafsi. Sasa tunarangua maziwa na kuyasafirisha kwa wakamuaji, tunarangua kwa wakamuaji, tunayasafirisha, tunapeleka Mwanza, Tarime, Bunda, Musoma kwa kutumia magari yale ya asubuhi ya kina Jimmy. Ukipata mwaminifu mnafanya naye biashara. Mpaka sasa tumekuja tumepata, kuna kampuni tumepata Azania Benki, tukapata na wenyewe wanakopesha mikopo, tumejiunga nao. Tulivyojiunga nao tunaona sasa hivi wajasiriamali tuko vizuri sana, maana Azania Benki imetuwezesha vizuri sana. Wamama sasa hivi hatuteseki, hatuhangaiki kama tulivyokuwa tunahangaika, maana sasa hivi tuna hela yetu nzuri ambayo inatuinua. Hata ile dhuluma tulikuwa tunadhulumika sasa hivi hatuna, kwa sababu sasa hivi hatuna maziwa ya kusumbuka, maana tunajua tuna pesa yetu, tuna uwezo. Mtu ametudhulumu, tunakata nauli mpaka kwake, tunaenda tunabeba pesa yetu, tunarudi. Tunamshukuru sana Azania Benki kwa mkopo aliyekuja kutuwezesha wamama. Wamama sasa hivi tuko vizuri sana. Tunawakaribisha wamama wenzetu pia waendelee kuingia Azania Benki, watapata mkopo wenye bei nafuu, na tukifika pale wala hatusumbuliwi. Na tumechukua hiyo hela kwa kuunda vikundi, maana tunachukua kivikundi. Hiyo hela inatusaidia sana wamama. Sasa hivi hatuhangaiki, hatuna shida sana. Kwenye kikundi chetu tuko watu 30, lakini tuliobeba mkopo tulisema wabebe 10, wakitoka wengine watabeba 10, tunabeba kizamu. Maana tukirejesha hao 10 tukimaliza tutaenda na 10 wengine ambao tutakuwa tumeunga tena grupu lingine. Tulichoongeza, unajua hata mama wajasiriamali na vile vile hao mama ni wafugaji, tunafuga. Tumeongeza ng'ombe. Sasa hivi tumepata ng'ombe wetu wa maziwa. Tunaendelea nao, tuna ng'ombe wa kuboresha, tunaboresha, tunaendelea vizuri. Na zile gharama ambazo tulikuwa tunatoza barabarani sasa hivi hatuna. Tukiona gharama imezidi sana, tunajiunga, tunachukua ile pesa yetu ya mfuko, tunaenda tunasonga mbele, tunaandalia kifaa ambacho hakipo. Hata attendance ya maziwa tunayo, tunaendelea, tunasubiri sasa hivi tuletee vyombo vya maziwa ambavyo ni yale makeni. Tumeshatuma maombi, tunayasubiria. Tumeandaa matisheti kwa ajili ya wauza maziwa wajasiriamali. Tisheti zetu ikifika siku, kila siku asubuhi unakuta tumezivaa, tunafanya kazi. Maana unapofika kwenye maziwa unajua hawa ni wauza maziwa ambao ni maziwa Kiambai.
Na miaka kama 5 nauza maziwa. Yaani kipindi tulikuwa hatujapata makampuni mengine, tulikuwa tunateseka sana. Lakini tangia tupata Azania kuna unafuu kidogo. Makampuni mengine yalikuwa na riba kubwa. Alafu unakuta rejesho lake ni la kila wiki. Sasa kwa sisi ilikuwa inatuumiza sana. Yaani baada ya Azania kuja tunalipa kwa mwezi. Tumenunua hata mifugo, tunaboresha, watoto wanaenda shule, tunanenepesha, kisa tukisha mnenepesha na sisi tunauza, tunapata angalau na sisi tunarudisha marejesho yetu. Nimefurahi kutokana na vitu kama hivyo tulivyovipata kutoka Azania Benki.
Huwa niko naye bega kwa bega. Asubuhi huwa naamka kumwangalia ng'ombe aliye ambaye ni mgonjwa na mtibu. Nikisha mtibu na akisha kamua kaona maziwa hajatoka, ananiambia maziwa yamepungua, natibu ng'ombe. Akisha tibu ng'ombe ndo msaada ambao nampa, na kama atakuwa amepungukiwa hela huwa natoa mfukoni kwa sababu najitahidi kujikwamua kununua chakula, mifugo, nauza na nini na nini, namuongeza hela, narudisha mkopo. Ushauri wangu kwa wanaume ambao hawajashirikiana wake zao kuhusu masuala ya mikopo, wajifunze na waelewe kuwa ushirika ni mzuri kuliko kujitegemea, kwa sababu unaweza mmoja kaanguka mwingine akamuinua. Mkiwa bega kwa bega hamtakwama sehemu yoyote ile. Na mimi nimenufaika, nimeongeza kipato kwenye mji wangu na watoto wangu wameelekea, wanaenda shule, wanasoma kwa raha.
Benki ya Azania ni benki ya kizalendo, ni benki inayomilikiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii ikiwemo NSSF, PSSF, NHIF, WCF. Kwa kuangalia ni benki inayomilikiwa na Watanzania asilimia 100. Kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, Benki ya Azania imeendelea kuwa na wanawake bega kwa bega ikitoa mitaji kwa njia ya mikopo ya riba nafuu kwa watu binafsi na vikundi.
Kama kauli mbiu inavyosema, wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Benki ya Azania tayari inao wanufaika ambao ni wanawake kupitia bidhaa zake za mikopo ya wanawake, mikopo ya Jikwamue ambayo imewasaidia kukuza biashara zao na kuboresha maisha yao. Kwa siku ya kesho tarehe 7 tunawakaribisha wanawake wote wilaya Serengeti katika kuhitimisha siku yao ya wanawake duniani katika wilaya yetu. Benki ya Azania tutakuwepo kutoa elimu juu ya mikopo, upatikanaji wa hiyo mikopo ya riba nafuu, lakini pia tutatoa taratibu zote za namna ya kufungua akaunti katika benki yetu.